Isa kutukaribisha hapa. Simba tunapenda kufanya kazi na kuwa na partners ambao wanaendeleza jamii kwa namna moja au nyingine, wanagusa jamii kwa namna moja au nyingine. Emirates Aluminium Profile wamejitolea, wamesema lazima waungana na Simba katika Simba Week na waoneshe namna bora ya kuwagusa jamii. Wanafanya shughuli nyingi, but wameamua leo tuwe karibu na jamii, tuwe hapa kwa Umra Orphanage. Tunaelekea kwenye msimu mzito na mgumu, na hizi zote ni baraka na dua za Emirates Aluminium Profile. Na kama Simba tunawashukuru sana kutuendeleza, kutuombea mema tunapoanza msimu mzito na mgumu na tunapomaliza shughuli zetu za Simba Week. Tukisema kwamba Simba ni unstoppable na hatuzuiliki, tunahitaji dua za watu. Ili tuwe unstoppable, we need dua na sala za watu. Na tunashukuru sana Emirates Aluminium Profile kuungana na sisi, na tungependa tuendeleze kile ambacho tunaanza leo. Tutatembelea orphanage kwa ujumla, tutakaa na watoto, na leo umeona baadhi ya vifaa kiwemo pampers, mafuta ya kupikia, unga wa ngano na kadhalika. Tunashukuru sana Emirates Aluminium Profile, na hii ni wito kubwa kwa wadau wengine. Ukipatna na Simba, one of the criteria ya kupatna na Simba kuonesha ile utu na umoja kwenye jamii. Asante sana Emirates Aluminium Profile. Nadhani tuendelee na shughuli ya leo. Shukran.
Shukran sana.
Shukran.
Asante CEO.
Kama spokesperson wa Emirate. Leo tumekuja hapa katika kituo hichi cha Umra kwa ajili ya sisi tuko kwenye ile wiki au mwezi wa sherehe zetu za miaka 13 ya Emirates Aluminium. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema na sisi kuungana na Simba katika kipindi hiki ambacho na wao wako kwenye wiki, ile Simba wiki. Tukajumuisha zile sherehe zetu kwa kuja kuwaona watu wenye mahitaji kama hawa watoto ambao wanaishi hapa, na mama kama alivyoeleza ana watoto karibu 120 ambao wanaishi katika mazingira magumu na wameletwa hapa ili na wao sasa kuzitengeneza zile ndoto zao ili siku moja waje kuwa wafanyakazi wa Simba, waje kuwa wafanyakazi wa Emirates na kampuni zingine ambazo zipo. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kilele cha anniversary yetu na tukaona kwamba sherehe zetu sisi tuzimalizie hapa na tushirikiane na wenzetu ambao ni Simba kwenye kusherehekea sherehe hizi. Kwa hiyo jamani, karibuni, na sio sisi tu ambao tumeiguswa na hili, kwa wengine nyinyi waandishi wa habari ama taasisi moja moja inaweza kuja kuona hawa watu ambao wanaishi katika mazingira haya na kuweza kuzifanya ndoto zao ziwe hai.
Asante. Asante Bwana Isa. Na sasa tumkaribishe.
Kwa wageni wote ambao wamekuja na kuja kwao, wamekuja na vitendea kazi kuanzia sukari, mafuta, unga wa sembe, unga ngano, mchele na vitendea kazi vyote ambavyo vinatendea kazi ndani ya jamii hii tuliyoibeba. Hivyo basi nasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awape mafanikio mema wote ambao wametoa mawazo ya kuja kutembelea watoto katika kituo cha Umra Orphanage Center ambacho kinalea watoto 120. Histori fupi kwamba 120 watoto wote wanasoma, hakuna mtoto ambaye yuko ndani, kuanzia primary, chuo kikuu, sekondari na wanaosomea fani. Karibuni sana watazamaji, nafikiri itakuwa ni vizuri wote mkipata muonekano huu, kila mmoja akilibeba kuwa akafanya mfano kama huu, itakuwa vizuri katika jamii hii ambayo yenye mazingira hatarishi na yatima.